Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ahibati fillah, ni furaha tumeweza kuungana tena baada ya muda, na tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanya msikitini hapa katika nyumba yake tukifundishana sira Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na wale ambao wanaotushuhudia. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe peponi pamoja na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Ikhwani fillah, katika darsa ya mwisho tulikuamia katika nukta muhimu, nayo ni vita vya Badr. Na vita vya Badr insha Allah tutakuwa ni wenye kuchukua halaka nyingi, karibu 3 au 4 au 5, kulingana na maudhu namna ilivyokuwa nzito. Ama kulingana na halaka hii ya ghazwat, halaka hii itakuwa ni utangulizi. Ghazwat Badr, kwa nini imeitwa Badr na majina gani tofauti, na ilikuwaje mpaka vita vya Badr ikakuwepo, na kwa nini masahaba walienda wakiwa ni wachache ile hali kuna wako wengi, sababu nyingi, na ilikuwaje mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kwenda katika vita vya Badr na akawapatia wengine ruhusa. Haya ndo yale ambayo tutakayotangazia katika darsa hii yetu ya leo kama utangulizi. Bismillah, nabda, tuanza kwa jina ya Allah. Vita vya Badr vilitokezea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vita hii ilitokezea mwezi mtukufu wa Ramadhani tarehe 17, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na ilikuwa ni mwaka wa pili wa Hijra, mwaka wa pili baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hijra, vita vya Badr vikatokezea. Vita hivi vya Badr au vita hii ya Badr ilitokezea katika sehemu inayojulikana kama Badr, ndio maana imeitwa Ghazwat Badr, na Badr ni jina ile sehemu ambayo imetokezea. Hii vita vya Badr ina majina tofauti, inaitwa Badrul Udhma na inaitwa Badrul Qital na inaitwa Yawm al-Furqan, bali Mwenyezi Mungu ameita Yawm al-Furqan katika Qur'ani kwamba ni vita vya Badr, alivyosema in kuntum amantum billahi wama anzalna ala abdina yawm al-furqani yawm altaqal jam'ani. Mwenyezi Mungu ameita vita vya Badr siku hiyo, ameita Yawm al-Furqan, siku ya kufarakisha baina haki na batil. Ulama wanasema nini juu ya hii vita vya Badr? Na tumeeleza imeitwa vita vya Badr kwa sababu ya sehemu iliyotokezea. Ilitokezea katika mji au sehemu inayojulikana kama Badr, na hivi sasa ni masafa machache baina Madina na Al-Badr. Ulama wamesemaje juu ya hivi vita na ina umuhimu gani? Tutachukua kauli tatu kwa haraka. Kauli ya kwanza ni kauli ya Al-Hafidh Ibn Abdul Barr rahmatullahi alayhi, akieleza umuhimu wa vita vya Badr na daraja na cheo vya vita vya Badr. Asema kanat ashraf ghazawatihi sallallahu alayhi wasallam, katika mapambano zote hakuna mapambano Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka kupigana ilikuwa na cheo na heshima na ilikuwa ikitukuzwa kama vita vya Badr. Asema pia wa'adhamuha hurmatan inda Allah, na hakuna jihad watu walienda masahaba ambayo ilikuwa yenye thawabu zaidi na Allah alipenda zaidi kama vita vya Badr. Wa inda rasuli, kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna vita ilikuwa ni muhimu kwake kama vita vya Badr katika vita vyake vote sallallahu alayhi wasallam. Wakadhalika inda almuslimin, na katika Waislamu baina yao hakuna vita ilikuwa yenye hadhi na cheo kama vita vya Badr, Ghazwatu Badr al-Kubra. Asema walaysa fi ghazawatihi ma ya'dilu biha fi al-fadl, na katika mapambano yote Mtume alienda kupigana Uhud, Hunain, Khandaq, Khaybar, hakuna mapambano ambayo inayefikia vita vya Badr. Na tumsikize Imam Ibn Kathir rahimahullah, asema Imam Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, wa kana dhalika ay wuqu'u ghazwati Badr yawm al-jum'ah, ilikuwa siku ya Ijumaa. Wafaqa as-sabi'a ashara min Ramadhan, ilikuwa ni tarehe 17 mwezi mtukufu Ramadhan, min sanati 2 min al-hijra, mwaka wa pili wa hijra. Wa huwa yawm al-furqan alladhi a'azza Allahu fihi al-islam wa ahlihi, ni siku ya mapambano ambayo siku hiyo mizani ilibadilika, Waislamu ilikuwa ndio mwisho kuwa wanyonge. Baada hapo, baada ya hivyo vita, Waislamu walikuwa wakienda juu mpaka siku ya Kiyama. Ndio umuhimu wa vita vya Badr.
Kauli ya tatu ambayo ulama anayozungumzia, nitachukua kauli ya Imam Muasir katika ulama wa kwanza, Al-Imam An-Nadawi, Al-Sheikh Abu al-Hasan An-Nadawi rahmatullahi alayhi, asema juu ya vita vya Badr, wa hiya ma'arakatu al-hasima allati biha taqarrara masiru al-ummati al-islamiyya. Vita hivi ndo viliamua Waislamu mwelekeo utakuwa ni vipi. Je, watazidi kwenda chini wadhalilike waonewe, ama watakuwa ni kwenda juu? Vita hii ndo ilikuwa ndo uamuzi. Fakullu ma hadatha min futuhi wa intisarat wa kullu ma qama bihi min ad-duwal wal hukumat madinun lilfathi al-mubin fi maidani Badr. Asema kama kuna serikali ya Kiislamu ilisimama, kama kuna ardhi iliyofunguka Waislamu wakaingia fi dini llahi afwaja, Uislamu ulienea mpaka Masr, mpaka Europa, mpaka Asia. Asema yote inarudia katika vita vya Badr, kwa sababu leo vita vya Badr ingefeli basi ungekuwa hakuna hizi zote. Nafikiri mmeelewa umuhimu wa vita vya Badr. Tayib, kuna mambo manne ambayo ni hasa katika vita vya Badr, tofauti na vita vingine ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia. Kuna mambo manne hasa ni special kwa vita vya Badr. Jambo la kwanza, yeyote ambaye aliyehudhuria vita vya Badr alinasibishwa kwa hivyo vita. Kivipi? An-nisba katika lugha ya Kiarabu, imma nisbatun ila alqabila au nisbatun ila albalad au nisbatun ila alhirfa. Nisba huwa nyingi, mtu hunasibishwa kwa nchi yake, fulan Kini, Somali, Burundi, Rwandi, nisbatun ila baladi au nisbatun ila qabilati fulan, kama twajua watu maimamu tunaowajua Al-Haram mathalan, fulan Al-Budairi, As-Sudais, Ash-Shuraim. Hii inarudia katika kabila zao, Al Saud, familia Saud, au kabila ya mtu As-Somali, As-Sawahili wa halumma jara. Kadhalika nisbatun ila al-hirfa, mtu hunasibishwa kwa kazi yake, fulan al-Haddad ambaye kazi yake kupiga chuma, na kila mtu hunasibishwa kwa kazi yake. Lakini vita vya Badr, masahaba waliohudhuria vita vya Badr walikuwa wakiitwa al-Badri, waliohudhuria vita vya Badr. Na hii Badri imetumika vibaya. Kuna watu hufanya ushirikina wakiwa wakitaja majina watu wa Badr wakisema kwamba al-Badiri, sijui kama mmesikia, lakini hayo hatutaangazia. Lakini tunayokusudia hapa ni al-Badr, akiitwa fulan al-Badri. Hautasikia fulan al-Uhudi, fulan al-Hunaini, fulan al-Khandaqi. Lakini vita vya Badr ilikuwa ni tofauti kiasi cha kuwa masahaba walipewa daraja, na leo nitaeleza masahaba cheo chao, vyeo vyao katika ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ridwanullahi alaihim ajma'in, waliokuwa juu kabisa ni khulafa ar-rashidin al-arba'a, Abu Bakar radhiyallahu anhu na Umar na Uthman na Ali. Wengine wanaofuata ni ashra al-mubashirin bil janna, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Talha, Zubair, Saad, Said, Abu Ubaida na Abdurrahman ibn Auf. Ahsant. Baada ashra al-mubashirin, masahaba wenye daraja ya juu kabisa ni hao waliokuja katika vita vya Badr. Kisha baada hapo waliohudhuria sulhul Hudaybiyah, na Mwenyezi Mungu mwenyewe amewatofautanisha waliokuja kabla al-fath na baada al-fath, na wale waliokuja kabla al-fath Makkah wako na daraja. Kwa hivyo fulan utasikia al-Badri, wala hutasikia fulan al-Uhudi alikuja vita vya Uhud. Sasa katika miza yenye kutofautanisha vita vya Badr na vita vingine ni kwamba waliohudhuria wana daraja ya juu, na tutaeleza kivipi. Kadhalika wananasibishwa kwa hivyo vita. Jambo la pili, Waislamu bora katika Waislamu wa ummatu Muhammad, Waislamu bora zaidi ni wale waliohudhuria vita vya Badr.
Kwa ushahidi wa maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Jibril alayhi salam alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ma ta'udduna ahla badri fikum, hebu nieleza watu wa Badr wako na daraja gani, wako na cheo gani baina nyinyi Waislamu waliohudhuria katika vita vya Badr? Qala sallallahu alayhi wasallam, min afdalil muslimin, katika Waislamu bora wa ummatu Muhammad ni wale waliokuja katika vita vya Badr. Jibril naye akajibu akasema, wakadhalika man shahida badran min almalaika. Miza ya tatu, waliohudhuria vita vya Badr wamesamehewa madhambi zao mpaka siku ya Kiyama. Yeyote aliyehudhuria vita vya Badr amesamehewa madhambi zake mpaka siku ya Kiyama. Hii ni zawadi kutoka Allah. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hii ni fadlu kutoka Allah. Ushahidi kwa katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, hadithi Ali ibn Abi Talib katika qissa al-mashhur ya Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ibn Abi Balta'a ni sahabi alikuwa akiishi Madina, alikaa muda mrefu, alihudhuria Badr na vita vingine. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akakaa na Waislamu akawashauri, wakaamua kwenda Makka. Sasa ndipo ikashuka idha jaa nasrullahi wal fath. Fath inayokusudiwa ni fath Makka. Sasa wanaenda kuwafuata huko Makka, na Mwenyezi Mungu akawapatia ruhusa wapigane ndani ya Makka, na alipewa ruhusa hiyo Mtume Muhammad peke yake, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad. Ilikuwa ni halali kwa mtume peke yake. Baada ya mtume hakuna mtu anaruhusiwa kupeleka vita Makka sallallahu alaihi wasallam. Sasa Hatib alikuwa na watu wake kule na familia yake. Ili familia yake wahifadhike, akatuma barua ya siri akapatia mwanamke, na wakawa wako katika safari. Yule mwanamke alichukua ile barua akafungua nywele yake akaiingiza ndani, akafunga nywele yake, akawa anakimbia msafara wakienda Maka, akitoa barua apewe, ambaye mtume yuaje kuwapiga vita, kweni tayari, kaeni chonjo. Hii ni khiana, betrayal. Sasa Jibril akashuka alayhi salam akamwambia, wewe wapambana kwenda kuwavamia ghafla watu wa Makka, lakini siri ishatoka, kuna mtu ametoa siri. Nani? Hatib ibn Abi Balta'a akaitwa. Kisa ndefu, lakini tuangalie vile habari ilizuiwa. Yule mwanamke Ali radhiallahu anhu akachukua barua, hatuingizii hapo, hatutaangazia haya. Lakini Hatib alipoitwa akaulizwa, kwa nini unatoa siri zetu? Kwa nini unatoa siri za Waislamu? Akaeleza. Umar radhiallahu anhu akakasirika, asema innahu qad khana Allah wa rasulahu wal mu'minun, huyo amefanya khiana, amemfanyia khiana Allah, amemfanyia khiana Rasulullah, amefanyia khiana waumini. Akasema fada'ni faladrib unaqa, asema niache ya Rasulullah, hii upanga leo nitamkata kichwa huyu. Faqala la, Mtume akamwambia huna ruhusa. Kwa nini alisamehewa? Qala alaysa min ahli Badr, je, huyu Hatib ibn Abi Balta'a si alihudhuria katika vita vya Badr? Naam, bila shaka. La'alla Allah attala ala ahli al-Badr faqala, Mwenyezi Mungu aliwaangalia watu wa Badr walipokuwa wakipigana. Faqala, akawaambia i'malu ma shi'tum faqad wajabat lakumul janna faqad ghafartu lakum. Mwenyezi Mungu aliambia waliohudhuria vita vya Badr, fanyeni mnachotaka, nishawasamea. Do what you want, nimewasamehea. Allahu akbar. Katika khasais za vita vya Badr, nisbatun fulana al-Badri. Katika khasais za vita vya Badr ni Waislamu bora waliohudhuria Badr. Katika khasais ya watu waliohudhuria vita vya Badr, Mwenyezi Mungu amewaambia fanyeni mnachotaka, nitawasamehea. Hatib Alimkosea Allah, alimkosea mtume wake, alikosea waumini, alitoa siri ya Waislamu, lakini kwa sababu alihudhuria vita vya Badr, Mtume SAW salam asema huyu alisamehewa kitambo. Allahu akbar. Jambo la nne ambayo ni hasa katika vita vya Badr, katika vita vote vya Badr, katika vita vote alienda Mtume SAW sallam Badr, Uhud, Khandaq, malaika hawakuhudhuria kuja kupigana pamoja na Mtume SAW sallam. Waliohudhuria vita vya Badr ni katika vita vya Badr peke yake ambayo tuna hadithi sahihi yenye kuthibitisha kwamba malaika walihudhuria vita vya Badr. Ama vita vingine hakuna. Katika khasais za vita vya Badr, malaika wa Allah pia walishuka kuja kupigana pamoja na Waislamu. Na ushahidi kwa katika hadithi alladhi akhrajahu Ahmad fi musnadi, hadithi Abi Daud al-Mazini radhiyallahu anhu asema, nilikuwa katika vita vya Badr, inni la atba'u rajulan min almushrikina liadrib, tuko katika mapambano, akanikimbia yule mushrik namfuata, asema idh waqa'a ra'su qabla an yasila ilayhi sayfi, nikitaka kumpiga naona kichwa yake ishaanguka na mimi sijampiga, haijafikia upanga wangu. Fa'araftu annahu qad qatalahu ghairi, nikajua si mimi, ni malaika ndo alikata kichwa chake. Katika vita vya Badr malaika wa Mwenyezi Mungu walishuka kuwa pamoja na waumini. Ndipo Jibril akamuuliza, sisi kule malaika tuna stori zetu na nyinyi hapa nataka kujua, huwa tunazungumzia vita vya Badr, na nataka kuuliza nyinyi Waislamu waliokuja katika vita vya Badr mnaona namna gani, wako na cheo gani? Mtume akamjibu akamwambia min afdalil muslimin. Jibril akamwambia wakadhalika man shahida badran min almalaika, kadhalika kule mbinguni tukikutana malaika, malaika bora ni wale waliokuja katika vita vya Badr. Allahu akbar. Nafikiri tumejua umuhimu wa hivi vita vya Badr. Maashara almuslimin, ni sababu gani ilipelekea hivi vita kutokezea? Vita hivi masahaba hawakutoka kupigana mwanzo, ilikuwa hawaendi kupigana, vita vilitokezea baadaye. Lakini ni chanzo gani kilichowatoa masahaba pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Madina kwenda Badr? Utashangaa kusikia kwamba hawakwenda kupigana, ilikuwa sababu si kupigana. Sababu ilikuwa ni nini? Sababu walikuwa wanaenda kuchukua mali yao. Kivipi? Abu Sufyan alikuwa ametoka Sham akirudi Madina, akirudi Maka afwan. Na wajua watu wa Maka walikuwa na safari mbili, rihlat ash-shitai was-saif. Safari moja wakienda Sham, safari nyingine wakienda Yaman wakifanya biashara. Na Maka walikuwa kila mtu akija pale, wao walikuwa wakiuza bidhaa zao, na walikuwa hawana shamba, hawana mti, hawana mvua, mvua ikija mara moja moja. Kwa hivyo Maka ilijulikana kwa biashara na watu wa Maka walijulikana kwa biashara, wakawa na safari mbili. Sasa hii sunna ilibakia. Sasa Abu Sufyan akawa ametoka Makka akielekea Sham, akauza bidhaa. Sasa anarudi na mali imejaa mali, na walikuwa na ngamia 1000, na hizo ngamia zilikuwa zimebeba mali za biashara, na mali, thamani ya mali walikuwa wamebeba ni 50,000 dinar. Dinar ni shilingi ya chuma lakini ya dhahabu, 50,000, 50,000 pieces. Leo ukichukua ukipima hiyo inaweza kuwa ni gram 10 au 4 au 5. Ni kama vile uchukue kipuli ya mwanamke na mkufu uifanye uifinye uifinye iwe shilingi moja. Sasa hiyo mara 50,000, mali nyingi sana. Na Quraish kila Quraish aliyekuwa na mali alimpatia mali Abu Sufyan, akamwambia ninunulie hii, ninunulie hii. Wakatoka wakaenda wakanunua, isipokuwa mmoja ambaye alikuwa na mali, yeye hakumpatia safari hiyo Abu Sufyan, anajulikana kama Huwait ibn Abdul Uzza. Ndio maana watu walipoenda Quraish walipotoka Makka kwenda kupigana na Waislamu, yeye hakutoka, alisema mimi hakuna mali yangu, hakuna haja mimi kutoka.
Lakini watu wote wa Makka wafanyabiashara wale ambao waliwapokonya masahaba mali zao walipotoka Makka na wakapokonya mali zao, hiyo mali wakanunua kufanya nayo biashara. Sasa Mtume SAW asema ni fursa sisi kwenda kuchukua mali zetu. Na walikuwa watu takriban 30 mpaka 40 pamoja na Abu Sufyan na ngamia 1000 na mali 50,000 ya dhahabu dinar. Na miongoni mwa hao watu 30 au 40 alikuwa ni Amr ibn As ambaye alikuwa bado hajasilimu hapo, na aliongoza msafara huo na Abu Sufyan, na alikuwa bado hajakuwa Muislamu. Maashara almuslimin, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiandaa alipopata habari kwamba mali nyingi zimetoka Sham, sasa wanakaribia Madina. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, inni ukhbirtu an airi Abi Sufyan annaha muqbila, nimeambiwa msafara wa Abu Sufyan imekaribia. Fahal lakum an takhruja qibala hadhihi al-air, je, nani yuko tayari twende tukapambane tukachukue mali zetu, kwa sababu walitupokonya mali yetu na hii ni fursa sisi kurudisha mali yetu. La'alla Allah yughnimna, Mwenyezi Mungu huenda akatujalia tukapata ghanima pale. Qulna na'am, wakasema na'am, tutatoka. Fakharaja, wakatoka kama walivyokuwa wamekubaliana. Lakini masahaba walitoka wachache. Sababu ya masahaba kutoka wachache, wakatoka 312 au 13, lakini 310 na ziada, 17, wengine wanasema 15, wengine wanasema 13. Kwa nini walitoka masahaba wachache? Sababu mbili. Sababu ya kwanza, walikuwa wanajua kwamba mtume haendi kupigana, mtume anaenda tu kuchukua mali. Ndio maana wengi hawakufanya nini? Hawakutoka. Wangejua kwamba wanaenda kupigana, wangefanya nini? Wangemfuata. Hakuna mtu angemwacha Rasulullah peke yake. Kwa hivyo ilikuwa si mapambano, walikuwa wanaenda kuchukua mali yao ambao Quraish waliwadhulumu walipowafukuza Maka, wakatumia hizo mali kufanya biashara. Sababu ya pili ilikuwa ni sharti mtume amesema katika Madina. Mtume sallam alipoambia masahaba, nani yuko tayari? Tuko tayari. Akasema basi sharti. Sharti gani? Ilivyokuja katika Sahihi Muslim hadithi Anas ibn Malik asema, inna lana talibatan faman kana dhahruhu hadiran falyarkab ma'ana, yule ambaye ana kipandio chake, farasi, ngamia, yuko naye hapa hapa, huyo ndo atanifuata. Faja'ala rijalun yasta'dhinuna fi dhuhranihim fi ulu al-Madina. Mwingine akasema Rasulullah, mimi niko na farasi wangu, ni mwingine akasema niko na ngamia, lakini wako nje ya Madina, wacha nikachukue ili nikufate. Qala la illa man kana dhahruhu hadira, hatuendi, hatuna time ya kusubiri muende murudi, isipokuwa illa mtu ambaye farasi yake yuko hapa, ngamia yake yuko hapa, huyo ndo atanifuata. Kama hayuko hapa, waenda nje kuchukua, hatutakungojea wala usitufuate. Sasa hii ndo sababu ya pili, masahaba wengine wakitaka kwenda walishinda kwenda kwa sababu mtume aliwekea sharti. Sijui kama tunaelewana. Hizo ndo sababu mbili. Na masahaba wengi hawakuhudhuria vita vya Badr kwa sababu aslan walikuwa hawaendi kupambana, walikuwa wanaenda kuchukua mali peke yake. Watu 40 300 wangechukua tu mali yao kwa urahisi. Na Mtume sallam alituma habari, aliwatuma watu wawili, nendeni kanitafutieni, lakini akapata habari kabla wale wawili hawajarudi. So Mtume akatoka kabla hata kuwasubiri wale. Maashara almuslimin, wakatoka Madina siku ya Jumamosi tarehe 12 mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku ya Jumamosi tarehe 12 mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na vita vya Badr ilikuwa siku ya Ijumaa tarehe 17 mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume alipotoka Madina, na hii ni sunna yake ambaye pia sisi lazima tufuate. Alipotoka Madina alimchagua nani kwa kiongozi? Wewe ukisafiri nyumbani unasema fulani ndio mkubwa ndani ya nyumba. Sasa Mtume sallam alipotoka Madina akasema, nimemwachia mtu mmoja awe ndo kiongozi wa Madina na awaswalishe. Nani aliyewaswalisha masahaba waliokuwa Madina?
Si mwingine ni Ibn Ummi Maktum, Abdullah ibn Ummi Maktum. Na Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa na shida gani? Alikuwa ni kipofu, alikuwa haoni. Hasa Mtume sasa akasema huyu ndo amiri wenu na huyu ndo ataswalisha. Lakini baadaye Mtume sallam akamrudisha Lubaba, Abu Lubaba, akamwambia rudi Madina uwe kiongozi. Lakini mwanzo aliachiwa Abdullah ibn Maktum. Waislamu waliotoka idadi yao ilikuwa kiasi gani? Muhajirin na Ansar idadi yao ilikuwa 310 na kitu, inaweza kuwa ni 13, 17, ulama wamekhtalifiana, lakini kitu ambayo tunajua walikuwa zaidi ya 310 na walikuwa ni chini ya 320, between 310 to 320. Sasa wengine wakasema 313, 317, lakini twajua walikuwa zaidi ya 310 na chini ya 320. Katika Muhajirin walitoka Muhajirin 60 na kitu. Katika Ansar wakatoka 330 na kitu, 230 plus. Muhajirin 60 plus, Al-Ansar 230 plus. Maashara almuslimin, masahaba ridwanullahi alaihim wakawa wamejiandaa kwenda kuchukua mali, na Mtume sallallahu na Al-Bara radhiyallahu anhu qala, nilipotaka kwenda na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Badr, akitoka nimekuja na kipandio, nilirudishwa, nikamwambia we ni mdogo, kaa nyuma. Asema sikuwa peke yangu, ilikuwa mimi pamoja na Abdullah ibn Umar ibn Khattab, mtoto wa Umar ibn Khattab. Asema istusghirtu ana wa ibn Umar yawm Badr, siku ya Badr Mtume sallallahu alayhi alinikataa mimi na alimkataa Abdullah ibn Umar. Wa kana almuhajiruna yawma Badr naifan ala 60, na muhajirin walikuwa ni 60 na kitu. Wal ansar naifan wa 40 wa 200, na al ansar walikuwa ni 400, 240 na kitu, wengine wanasema 230 na kitu. Wakatoka, hiyo ndio idadi yao. Na Mtume sallam alisema la yatba'na illa man kana dhahruhu hadiran, hakuna atakayetufuata ila yule ambaye kipandio chake iko hapa. Hatutangojea mtu aende arudi, kama iko hapa ndo utatufuata. Kuna watu ambao walikuwa Madina na walikuwa tayari na vipandio vyao, na vipandio vyao vilikuwa pale, mwingine alikuwa na farasi na mwingine ngamia, lakini Mtume aliwarudisha hivyo hivyo walipokuwa wanataka kutoka. Lakini Mtume aliporudi na ghanima alisema fulani ni watu wa Badr, hata kama hawakuja mimi ndo nimewazuia, ama mimi ndo nimewapatia kazi, ama kuna dharura imetokezea. Kuna sahaba 11 idadi yao tutaangazia, ambao sahaba idadi yao 9 ambao hawakuhudhuria vita vya Badr kwa dharura. Sahabi wa kwanza ambaye alikuwa na kipandio na alikuwa pale yuko tayari kutoka, akazuiliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nani? Ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Alipotaka kutoka, Mtume sallallahu alayhi wasallam akambakisha. Khallafahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala imraatihi, alimbakisha nyuma kwa ajili ya mke wake. Nani mke wa Uthman ibn Affan? Ruqayyah binti Rasulillah. Alikuwa amemuoa msichana wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ruqayyah. Kwa nini? Wakanat maridha, Ruqayyah alikuwa ni mgonjwa. Mtume sasa akamwambia bakia, mwangalie, usitufate. Akabakia, akamwangalia, akamuuguza. Mtume sallam akirudi Madina, akija kutafuta Ruqayyah yuko wapi, ambia Ruqayyah amekufa. Hata hakuhudhuria janaza ya msichana wake sallallahu alaihi wasallam. Yani furaha vita vya Badr, Mwenyezi Mungu amewanusuru. Akirudi, akiingia Madina, Ambia Ruqayya tushamzika. Na hivyo ndo dunia ilivyo, siku utafurahi, siku utahuzunika. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nas, siku zinabadilika, siku za furaha, siku za dhiki, furaha, dhiki. Ikiwa una furaha unashukuru, ikiwa ni ya dhiki unasubiri. Mimi na wewe, kila Mslamu, maisha yetu hapa duniani ni kushukuru na kusubiri. Ikiwa mambo mazuri unashukuru, ikiwa mambo si mazuri unasubiri mpaka tuingie janna. Tayib. Sahabi wa kwanza ni Uthman ibn Affan, sababu ni mke wake mgonjwa Ruqayya, akamuuguza, akamwangalia mpaka akafa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akirudi vita vya Badr aoneshwa kaburi ya msichana wako huyu hapa. Na takuja tangazia baada ya Badr Mtume alifanya nini sallallahu alaihi wasallam. Masahabi wawili wengine, Talha ibn Ubaidillah na Sa'id ibn Zaid, na hawa ni katika ashara al-mubashirina bil janna wengine, hawakuhudhuria vita vya Badr. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma, akaambia, nasikia kuna msafara Abu Sufyan, hebu nendeni mkatutafutie information. Wakaenda wakatafuta information, wakawa ni wenye kufanya ujasusi, wakaangalia. Abu Sufyan akabadilisha njia, akaenda njia baharini, na tutakuja tutaangazia. Kisha baadaye wakirudi kuleta information, Mtume sallam asharudi kutoka vita vya Badr na tayari amepata nusra, ikawapita. Lakini Mtume sallam akamwambia, na nyinyi pia ni mabadri. Said ni Badri na Talha ni Badri na Uthman pia ni Badri. Mwingine ambaye hakuhudhuria vita akafanywa yeye pia awe ni al-Badri, akafanywa cheo ya watu wa Badr, ni Abu Lubaba Abdul Mundhir al-Ansari. Kwa nini? Kwa sababu walitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipotoka, Mtume sallam ndo alimrudisha, akamwambia, nimemwacha Abdullah ibn Umm Maktum awe kiongozi aswalishe, lakini hapa naona ni mapambano, kwa sababu mara kwanza alitoka kulikuwa hakuna mapambano, sio? Lakini hapa naona kutakuwa na vita, sasa nakurudisha wewe urudi huko. Aliporudi huko akawa ni Al-Badri pia. Kwa nini amekuwa Al-Badri? Kwa sababu Mtume sallam ndo amefanya nini? Mtume sallam ndo alifanya nini? Amemrudisha. Mtu wa tano ambayo alikuwa yukuja kutoka na Mtume sallam kipandio, Rasulullah nakufuata, lakini akamwambia bakia. Lakini baadaye akawa ni Al-Badri kwa sababu alimzuia ni nani? Ni Rasulullah. Sababu gani alizuiwa huyu sahabi? Ni Abu Umama ibn Tha'labah al-Ansari. Huyu sahabi mamake alikuwa ni mgonjwa, mamake alikuwa ni mgonjwa akazidiwa. Sasa ndugu yake mamake, hawareri yake mamake mdogo Burda, akamwambia aqim ala ummika ya ibna ukhti, akamwambia usiende, usimfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, mamako hali yake ni mbaya, mamake hali yako ni mbaya, kwa hivyo nataka ubakie. Abu Umama akamwambia bal anta faaqim ala ukhtika, ambaye wewe si umwangalie dadako, ambaye kama umwangalie, mimi nataka kumfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndo imani hali ya juu. Kwa nini? Kwa sababu imani yangu na yako haitawahi kukamilika mpaka tumpende Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuliko wazazi wetu, kuliko watoto wetu, kuliko mali yetu, bali kuliko nafsi yetu. Na masahaba walipenda masahaba hata walimpenda Rasulullah hata kuliko mama yao. Akaambia mimi naenda kumtetea Rasulullah, mimi simwache Rasulullah, wewe kaa umwangalie dadako. Hii kesi ikafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambia Rasulullah, Abu Umama hataki kubakia na mamake, nataka kufuata wewe. Na shangazi yake au khalati yake, ndugu yake mamake, mwambie bakia, amekataa, mwambie wewe muangalie, mimi nitamfuata Rasulullah. Mtume sallam akamwambia bakia, muangalie mamako. Sasa Mtume sasa akirudi Madina akimuuliza Abu Burda, niambie mamako hali yake? Rasul, mamangu amekufa. Akirudi Ruqayya binti yake amekufa, mamake Abu Umama amekufa radhiyallahu anhu. Sasa huu ni sahabi ambaye pia ni Al-Badri, Abu Umama.
japokuwa hakuhudhuria vita vya Badr. Mwingine ambaye hakuhudhuria vita vya Badr lakini yeye pia ni al-Badri wa sahabi wa sita ni Asim ibn Adi al-Ajlani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, bakia Quba, nenda, mimi nataka wewe kiongozi kule Quba. Sasa akaachiwa uongozi Quba kuendesha kila kitu, japokuwa alitaka kumfuata Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia bakia uongoze watu, lakini yeye pia akawa ni al-Badri kwa sababu alibakia nyuma kwa idhini ya nani? Ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Masahabi wawili wengine wa saba na wanane, Al-Harith ibn Samma na Khawat ibn Jubair, walitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini baadaye wakarudishwa. Kivipi? Mmoja alianguka akavunjika kabla hajafika Badr, naye ni Al-Harith ibn Samma ibn Sima afwan. Na wa pili Khawat ibn Jubair, naye alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akafika mahali jiwe ndogo ikaja ikamwingia katika mguu wake, na yeye pia akaumia. Sasa masahabi hawa wawili wakiwa katikati ya msafara wao wakarudishwa Madina, hawakuhudhuria katika vita vya Badr, lakini Al-Harith ibn Simma yeye pia ni Al-Badri na Khawat ibn Jubair pia ni Al-Badri. Sahabi mwingine ambaye ni Al-Badri ni Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman pamoja na babake, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, walitoka yeye na babake Hussein. Walipokuwa njiani wakienda kuwa pamoja na Mtume sallam, wakashikwa na kufaru Quraish, kwa sababu Quraish baadaye waliposikia kwamba mali yao inavamiwa, wakatoka na wao kuja kumtetea Abu Sufyan na kuweza kuchukua mali yao. Sasa njiani Hudhaifa ibn al-Yamani na babake wakakutana na Quraish, kina Abu Jahal na wengine. Abu Jahal na wengine wakawachukua, wakaulizwa mnaenda wapi? Akasema sisi tuenda Madina. Ambaye nataka mchukue ahadi, la sivyo tutawaua. Mchukue ahadi, mkienda kule hamutatupiga vita, sisi tuenda kumpiga vita Muhammad, kwa hivyo sisi tutakuacha, lakini mkienda kule hamutasimama na Waislamu dhidi yetu. Wakachukua ahadi, akamwambia sawa, sisi tuenda tuko Madina, lakini hatutapigana na nyinyi katika hivi vita. Asema fa ataina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema tukaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukamuona, tukamweleza habari namna mambo yalivyojiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambiaje? Faqala insarifa, akamwambia nyinyi wawili nendeni zenu, baba na mtoto. Nafi lahum biahdihima, timizeni ahadi mliotoa. Allahu akbar. Mtume akaambia hata kama wanatupiga vita sisi, si nyinyi mmetoa kauli kwamba hamtawapiga vita, kwa hivyo timizeni ahadi. Wanasta'inu Allah alayhim, sisi tutaomba msaada kutoka Allah, nyinyi nendeni. Yani subhanallah, ajib. Mtume sallam apigwa vita, wako wachache, jeshi 1000, wako na kila aina ya silaha na mali, lakini wakifika pale Hudhaifa asema Rasul, sisi tuko pamoja nawe, lakini kuna kitu nataka kueleza. Tulikutana na Quraish njiani tukija huku, wakasema chukueni ahadi kwamba hamtatupiga vita. Tukachukua ahadi, lakini sisi tutataka kuwa naye. Akamwambia la, umetoa kauli, umetoa ahadi, timizeni ahadi. Sisi nastainu billahi alayhi, sisi tutamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie dhidi yao. Na hivi ndo Mtume alivyolea masahaba ridwanullahi alayhi. Kuna sahabi wa 10, Jabir radhiyallahu anhu, naye anaitwa Al-Badri, japokuwa yeye yuko katika kundi Al-Badr, japokuwa yeye hakuwa katika mapambano alipokuwa akivipigana. Kwa nini? Kwa sababu jeshi ilipotoka, yeye kazi yake ilikuwa ni kwenda kuchukua maji kutoka kisima na kuwaletea, kutoka maji na kuwaletea. Yeye kazi yake ilikuwa ni kuleta maji, japokuwa hakuhudhuria vita vya Badr, lakini kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kuleta maji, na yeye pia akaitwa katika Al-Badri. Hao ni sahabi 10 ambao wanaitwa Al-Badr, japokuwa hawakuhudhuria vita vya Badr. Wa ala ra'sihim Uthman ibn Affan, kwa sababu ya mke wake mgonjwa Ruqayya binti Rasulillah Na mwingine ni Said na Talha. Wakabakia kwa sababu wakaitwa Al-Badri kwa sababu Mtume aliwatuma, wakirudi tayari Mtume alirudi kutoka Badr. Huu ni watatu, wawili, wa pili na watatu. Na wanne ni Abu Lubaba, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimrudisha awe kiongozi wa Madina. Watano ni Abu Umama, alibakishwa kwa sababu mamake ni mgonjwa. Wa sita ni Asim, alibakishwa kwa sababu awe kiongozi katika sehemu gani? Quba. Wa saba ni Al-Harith kwa sababu alivunjika, na Khawat ibn Jubair kwa sababu aliumia mguu. Alafu wa tisa ni Al-Hudhaifa kwa sababu alitoa ahadi kwa Quraysh akarudishwa. Na mwisho ni Jabir ibn Abdullah, yeye pia ni Al-Badri, japokuwa hakuhudhuria katika vita, lakini alikuwa akitekea maji jeshi akiwaletea. Hao sahabi 10 ni Al-Badri hata kama hawakuhudhuria katika vita vya Badr. Kuna wengine walihudhuria vita vya Badr lakini si Al-Badri. Si Al-Badri. Ni kina nani? Wa kwanza ni Anas ibn Malik. Anas ibn Malik alihudhuria vita vya Badr. Na Anas ibn Malik sababu ya yeye kuhudhuria ni kwamba walipotoka Madina, yeye ni mtoto mdogo, aliwaambia hakuna kupigana katika vita, lakini walipotoka Madina hawakutoka masahaba pamoja na mtume kwa lengo la vita. Nafikiri tunaelewana. Sasa ndio maana mtoto alimfuata. Na Anas ibn Malik kwa nini alimfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nani anajua siri ya Anas kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Msaidizi wake. Ahsant. Anas ibn Malik ni khadimu Rasulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina, alikuja kwa Rasulullah, anaona kila mtu anampatia zawadi na kumkaribia, ambaye Rasulullah, mimi nina huyu mtoto ninakuletea kama zawadi, huu mtoto wangu nataka akuhudumie. Ukitaka kitu mahali Mtume, nenda kaniitie fulani, nenda kanichukulie kitu fulani. Anas ibn Malik radhiallahu anhu khadimu Rasulillah. Kwa kumhudumia Mtume, Mwenyezi Mungu alimbarikia maisha yake. Aliishi zaidi ya miaka 100, akapata watoto zaidi ya 100, akapata mali kupita kiasi. Hizo ni baraka ya kumhudumia nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa Anas ibn Malik alimfuata Mtume katika vita vya Badr, japokuwa mwanzo ilikuwa si vita, akifika pale ndo ikawa vita. Sijui kama tuelewana. Baada hapo mtu akawa amemhudumia. Sasa Anas hakupigana, lakini alihudhuria katika vita vya Badr. Kumalizia, mmoja katika masahabi ambaye alihudhuria vita vya Badr lakini hakuwa mtu wa Badr na akafa ni Haritha ibn Suraqa. Kisa yake ni kisa cha kustaajabisha. Haritha mamake ni Ummu Rubai', ni mwanamke ajulikana. Hakutoka kwa lengo la kupigana, alitoka kwenda kuangalia kunatokezea nini Badr. Na alipotoka ikaja mshale, na ile mshale ikaenda ikaenda mpaka ikampiga yeye, naye hakwenda kupigana. Na husemekana mshale ilitoka, ilikuwa ikiruka kutoka Waislamu na sio kwa Waislamu. Inasemekana mshale ilimuua ni mshale iliotoka kwa Waislamu. Sasa huyu akasema huyu ameuawa si shahid, kwa sababu ameuawa na mshale ya Waislamu. Anas radhiallahu anhu asema alikuja sahabi asema anna Haritha ibn Rubai' afwan jaa yawm Badrin nadharan, alikuja siku ya Badr kuja tu kuangalia kunaendelea nini, kwa sababu walipotoka Madina walikuwa wanaenda tu kuchukua mali, kulikuwa hakuna vita. Lakini ikifika pale akaona vita, akichungulia chungulia, qala wa kana ghulaman, na alikuwa ni mtoto mdogo bado hajakuwa mtu mzima. Fajaa sahmun gharbun fawaqa'a fi thughri nahrihi faqatalahu, ikaja mshale kutoka sehemu haijulikani ni upande gani. Je, aliyerusha ni Mslamu ama si Mslamu? Ikaenda ikaingia mpaka katika thughru nahri, katika mwisho wa shingo, mwanzo wa shingo na sehemu shingo na kifua inapokutana hapa hivi, hii hapa, ikaingia hapo akafa. Faqatalahu. Sasa wengine wakasema huyu si shahid, wengine wakasema haingii peponi, wengine wakasema, ikaleta confusion kwa sababu ingejulikana imetoka kutoka kwa Waislamu ni shahid biidhnillah, sivyo? Lakini haijulikani, bali yasemekana ni Muislamu aliyerusha. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliporudi Madina, Al-Harith ibn Rubai' al-Ansari alipouawa siku ya Badr, ikawa mamake amekuja Umu Rabi'a, akasema ya Rasulullah, e Mtume Mwenyezi Mungu, qad arafta manzilata Harithata minni, wewe wajua Haritha yuko na cheo gani katika moyo wangu, namna ninavyompenda na ninavyomthamini, na ameuawa na huenda ameuliwa na Waislamu ama huenda sio Waislamu, lakini nataka kujua yuko wapi. Fa in yakun fil janna asbir wa ahtasib, ikiwa huu mtoto wangu naimpenda, ukiniambia ameingia janna, mimi nitakuwa na subra, wa ahtasib, nitatarajia malipo kutoka Allah kwa kuwa na subra. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wa in takul ukhra, na ukiniambia mtoto wangu hayuko janna, ameingia kwingine, kwingine akusudia wapi? Motoni. Tara ma asna, utaona nitafanya nini, kilio nitakacholia. Mtoto nampenda duniani, kisha akhira niwaambie ameingia motoni. Ikawa ni jambo zito kwa Rasulullah, kwangu. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamjibu, wakati imeisha, tutoe jawabu, si tufanye darasa ijayo, mtaniruhusu niendelee? Tayib. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, waihak au habilti, ambaye una nini wewe Ummu Rabi', umekuwa mwandazimu? Au jannatun wahida hiya, wafikiri uko katika janna moja? Innaha jinanun kathira wa innahu fi jannati alfirdaus. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ambia unazungumza juu ya pepo, yeye yuko katika janna nyingi, bali yeye yuko katika firdaus iliyokuwa juu kabisa, daraja ya juu ya janna. Umu Rabi'a akafurahi akaenda zake. Hao ndo watu 12 ambayo tungeangazia vita vya Badr kabla haijatokezea. 10 hawakuhudhuria kwa sababu ambazo tulizotaja, lakini japokuwa wote 10 ni Al-Badri. Wawili walihudhuria lakini si Al-Badri, nao ni Anas na Haritha. Ummu Rabi' mama ki Haritha akatoka, Ummu Rubai' inasemekana Ummu Rubai' akatoka ili hali amefurahi, akijua kwamba mtoto wake yuko wapi? Yuko wapi? Si janna, jinan kathira, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam asema innaha jinanun kathira wa innahu fi jannati alfirdaus, yuko katika pepo nyingi, mabustani nyingi ya janna, bali yuko katika janna iliyokuwa juu kabisa ya Firdaus. Allahumma ja'alna minhum, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie Firdaus al-a'la. Ahibati fillah, tutakwamia hiyo ni katika utangulizi, kisha tutaelezea katika darsa inayokuja baada ya hapo ilijiri nini, ikatokezea nini, je, mapambano ilikuwaje, kwa nini Abu Sufyan hakushikwa, Waislamu walipata nusra namna gani, nani aliyeuawa, vipi Mwenyezi Mungu alishukisha malaika, malaika wakafanya nini. Hayo tutaangazia katika darsa zinazokuja. Tutamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyonusuru Waislamu siku ya Badr, awanusuru Waislamu waliokuwa leo. Allahumma ansurna wansur almuslimina fi kulli makan. Allahumma a'izz alislam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.